Naamini kilichomuua marehemu ni kifo na kifo pekee. Vingine vyote vitasemwa, ila sababu ya kifo chake ni kifo, na tuache iwe hivyo. Wapo waliosema alikufa sababu ya kukaa kimya na kuugulia maumivu pale ambapo alipaswa kusema. Kuna waliosema alikufa katika harakati za kuwafurahisha wengine na kuwafanya wafurahie maisha yao, hali yeye hakuwa akifurahia maisha yake. All in all, udongo umekula sababu ya kifo. Japo inasemwa mwamba ameng'ata shuka kwa kutabasamu mahali ambapo alipaswa kulia. Kwamba chepe zimepigwa sababu alimpenda mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa hajipendi na kutegemea upendo wa kweli kutoka kwake. Marehemu kaondoka na siri, siri nzito, ila kilichojiri ni kifo. Kufa ni kubadilisha mazingira na kimuacho mtu ni kifo. Kama kungekuwa na namna ya kuzuia, ningeongea na marehemu ili kuepusha, na ningemwambia mengi na mengi, angeepuka hata chepe. Jambo ambalo hakulijua ni kwamba kidonda cha mgongoni huwezi kujikuna mwenyewe, hukunwa na wenzako. Ningemwambia kukumbuka ni rahisi kwa wale walio na kumbukumbu na kusahau ni ngumu kwa wale walio na moyo. Na ukipenda bila maswali, utapendwa bila majibu. Kuna vitu ambavyo kama binadamu ungependa kuvisikia kutoka kwa mtu ambaye unatamani ungevisikia kutoka kwake, ila kama huvisikii, usijifanye kiziwi vinaposemwa na mtu mwingine ambaye vinamtoka kwa dhati kutoka moyoni mwake. Angelijua na hili lingefanya kitu kwenye uhai wake. Chepe zingeweza kusubiri muda wake. Kumpa mtu moyo haikupi garantii kwamba na yeye atakupa moyo wake. Unachoweza kufanya ni kusubiri upendo ukue ndani ya moyo wake, na kama haukui, hakikisha unakuwa ndani ya moyo wako. Ningemwambia marehemu ni hivi, huwezi kukilinda kitu ambacho mtu anatembea nacho. Ningemwambia ili asiwe na wivu kwa mtu aliye mbali, maana kuna muda ni bora kujiwekea kichwani kwamba mpenzi wangu anaweza kunisaliti na asikusaliti, kuliko kuamini kwamba hawezi kukusaliti halafu akakusaliti. Chepe isingehusika kama angejua kwamba a husband is honey when he gives money and a wife is cute when she's mute. Angelijua na hilo, chepe zisingepigwa mapema kama angewekeza nguvu zake nyingi kwenye kutafuta vitu viwili tu, pesa na mwanamke mkimya. Angejua inachukua dakika moja tu kuvutiwa na mtu, saa moja tu kumpenda mtu, siku moja tu kuanzisha naye mahusiano, lakini inaweza kuchukua maisha yako yote kushindwa kumsahau. Ama kweli mapenzi ni kama vita, ni rahisi sana kuanzisha ila ni ngumu sana kuisha. Na tena angejua kuwa huwezi kujua thamani ya ulichonacho mpaka ukikipoteza, na huwezi kujua thamani ya usichokuwa nacho mpaka ukipate. Na tena nasema tungeonana mapema, chepe isingehusika sababu ya msongo wa mapenzi, maana Waswahili husema kama kimya si kwema, basi kunena hakuna maana. Maana kunena kungekuwa na maana, vile kimya hakikuwa kwema. Maana kama binadamu alizaliwa na udhaifu, tusiulaumu udhaifu wake, ila iwe funzo kwa wengine ili chepe isijefanya kazi yake. Mwisho namaliza kwa kunukuu ujumbe aliouacha, maana ndio haswa uliobeba hisia zake kali. Ujumbe alioacha marehemu ulisomeka: sababu za mimi kujiua ni kwa kuwa nakupenda, ila amini kama mimi ningejipenda mwenyewe nisingejiua, bali ningekuwa wewe.
Once again, die.